Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Naibu Waziri Wizara ya Afya Zanzibar Hassan Hamis Hafidh amelitaka Baraza la Wauguzi na Wakunga kubadilisha sheria ili kuhakikisha sheria hiyo inaweza kuleta heshima katika utendaji wa kazi sambamba na kuwa na watendaji bora. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na Baraza la Wauguzi na Wakunga katika hospitali ya Mnazi Mmoja na kusisitiza sheria hiyo kufanyiwa marekebisho ili baraza kufanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Leo nimekuja kuliomba baraza. La kwanza kuliomba baraza lifanye kazi kikamilifu kwa mujibu wa sheria yao hii. Aliyelalamikiwa na ushahidi ukatokezea, tumchukulieni hatua kikamilifu na tuhakikishe hatua ile uko alikoajiriwa nako kasimamishwa kazi. Lakini pia nimeona kuna kwa sheria kuna mapungufu kutokana na watu kudharau tasnia ya uhudumu wa unasi na ukunga. Ningeomba sheria hii tubadilishe. Tuwetu mtu tukisha kumpa leseni akifanya kosa na lile kosa liko approved ni kosa, baada ya baraza lenu kumfutia kwa miaka 5 au whatever miaka, basi kuipata tena lazima aende skuli tena. Kuipata tena leseni ile aje skuli tena kuja kujifunza ethics na vitu vya update zake ili tumpe tena leseni kurudi. Baada tukifanya hivyo tutapata watu wazuri, watakuwa na heshimu tasnia ya ukunga na uuguzi. Kwa naomba kitu cha kwanza sheria hii tuilete kuibadilisha, kwamba tunamfutia leseni, kuipata leseni upya lazima kwanza arudi skuli akasome kwa kipindi kisichopungua mwaka mmoja ndio aipate leseni. Hapo tutapata wauguzi bora na wakunga bora. Lakini chengine, sheria hii iseme atakayefutiwa leseni na baraza hili lazima na taasisi iliyomwajiri imtoe na isimlipe mshahara. Hiyo ni lazima iwe ndani ya sheria yenu, ilazimishe hivyo. Kinyume na hapo, taasisi bado kuwa na mwajiri huyo ambaye mshamfutia leseni, mwe mna uwezo kwenda mahakamani kwenda kuishtaki ile taasisi, mwe mna uwezo. Sasa ndio chombo hichi kitaweza kuheshimika, mwe mna uwezo.
Aidha, naibu waziri amelitaka baraza hilo kuweza kujiongezea elimu ili kuweza kufanya wajibu wao kwa wale wote ambao wanaosimamia sambamba na kutokuwa na muhali kwa wale wanaokiuka sheria.
Naomba sana baraza likajifunze kwa mabaraza mengine. Kwanza, incentives kwa tunaohudumia ambao ni nurse and midwives. Mbili, kufanya majukumu ya baraza kwa mujibu wa sheria. Kalalamikiwa, hata mamangu Bi Amina kama mwanawe, unafumba macho, unamchukulia hatua. Yes, twende hivyo. Lakini tatu, lazima tuhakikishe tunawapa training mbalimbali. Lazima nasi apate incentive. Kwa hivyo tukapokwenda kujifunza baraza la Tanzania bara, la Kenya, tusione tabu kujifunza. Nimeona changamoto ya pesa, sheria tuje mlete mbadilishe, mseme tunachokusanya tupe wenyewe for development of nurses and midwives Zanzibar. Training na mambo mengine inawezekana. Leteni, lakini lazima tuende. Lazima tubadilike. Wakati umefika sasa. Mnazi Mmoja Health Service Zanzibar, lazima rais wetu amejitolea kabisa. Tazama, tunajenga hospitali 11 za wilaya, hospitali za mkoa. Ukiangalia ujenzi ule na vifaa vile vinakwenda kubadilisha tasnia nzima ya afya Zanzibar. Uongo kweli? Hiyo ndio commitment ya rais. Lakini na mishahara nayo ipo on pipeline. Kwa sababu changamoto, pesa kidogo. Tunajua changamoto, lakini ujue catch what you get. Bora kuwa nacho kuliko kuwa huna. Nayo pia itakuwa solved. Sasa lazima na watu wanaokwenda kufanya kazi katika taasisi hizo lazima wabadilike. Sasa kama hataki kubadilisha taasisi, watu ambao ndio sio wasimamizi, lazima tuwabadilishe. Hataki tumsamehe, na kuvunda halina ubani. Ndio maneno ya wahenga. Tusione tabu kumsamehe mtu. Bi Amina, tujitayarishe kumsamehe mtu. Kuna mwingine mnamfutia indefinitely for life, kwamba huyu ameshafutiwa kuwa muuguzi na mkunga mpaka kufa kwake, ndio basi tena kazi hii haimfai.
Lazima iwe hivyo na atangazwe ili iwe fundisho kwa wengine. Lakini mbili, iwe ina arrange mafunzo mbalimbali na training mbalimbali iwe ili tuweze kupata manasi bora hapa Zanzibar. Bado tasnia nursing and midwife Zanzibar inalalamikiwa sana, na sikwambie mtu, watu wanapolalamika 99% ni mambo ya kweli. Kwa hivyo Mnazi Mmoja tunakwenda kuongeza nguvu kitengo cha huduma kwa wateja. Kitengo cha huduma kwa wateja tunakwenda kukiongeza nguvu kwamba nasi fulani amelalamikiwa, kutafanyika uchunguzi na akiwa approved kitaripotiwa katika baraza lenu kwa hatua za kisheria. Kwa hivyo nimesema mwanzo kwamba kwanza sheria hii haitoshi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Wakunga na Wauguzi Zanzibar, Profesa Amina Abdul Kadir, amesema kwa kushirikiana na wajumbe watahakikisha wanasimamia sheria ipasavyo ili kufikia lengo la baraza hilo.
Katika utendaji, utekelezaji na commitment zetu, nafikiri kuna umuhimu sana wa kufuata yale uliotuambia kwa kutekeleza, na kesi ambazo zinapokwenda mbele asitokee tena mtu kumlinda linda mtu, maanake huyu unajua, na hiyo ulindaji wake ndio uliotufanya baadhi ya kitu unagonga. Na tatizo kubwa tulikuwa tunalo Mnazi Mmoja, kusema kweli, tatizo kubwa tulikuwa Mnazi Mmoja, of course na vituoni tunapata, lakini unapofika hapa kuna kama kuna ngome tulikuwa tunapata tabu kidogo, lakini alhamdulillah tunaomba. Manake nakumbuka mimi wakati ninapewa hili jukumu niliambiwa usimuonee mtu, fuata sheria kama ulivyosema wewe, fuata sheria, usimuone. Kama kila mmoja awe na leseni, kila mmoja awe na leseni. Sasa kama kiongozi mwenyewe mkubwa, siseme katika hapa yuko yeye mkubwa katika sehemu hana leseni, hawaambii watu wake. Na sisi tunatoa orodha ya watu hawa umesuspire. Tumetoa orodha ukatoa kaipeleka kila pahali. Lakini watu wachukue hatua. Sasa zile hatua kama tutaanza kuchukua, bwana wewe ushafutwa leseni, baada ya muda fulani unafutwa kabisa.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.